Tumepambana kipindi ambacho hatuna maslahi yoyote, hajui chochote yeye, umeelewa?
Mm, mm, mm.
Yeye amekuja kwenye wakati ambao yeye anakutana na watu wana enjoy, wanakula bata, wanakula good time, watu wanapewa priority, wanaweza kufanya kazi zingine nje.
Na Neema. Mm,
Sisi tulikuwa tunaweza kufanya kazi, lakini tulikuwa haturuhusiwi kufanya chochote nje, hatufanyi chochote.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo tumevumilia vitu vingi sana.
mm,
Hakuna mtu aliyekuwa anataka kugawana mali wala sijui kutaka kushindana na Diamond, kutaka hela za Diamond, kutaka nini.
mm, mm, mm.
Mimi nililizika nilichokuwa ninapewa, na ndio maana niliufyata.
Unapata. Okay. Naomba nikuulize Lukamba, kikubwa cha Baba Levo kilikuwa ni nini mpaka ukaweza kughadhibika kuandika namna hiyo? Lazima kwanza jamii ijue, ifahamu na itambue kwamba alizungumza hiki. Ehe.
Nadhani nyie ni media mpaka mmenipitia, mnajua obvious kabisa, mnajua kitu gani ambacho kimezungumziwa, ndio maana mmenitafuta, sababu hizi ni mambo ya mitandaoni, unaelewa eh?
Mhm. Mhm. Mm, mm,
Hans, unapokuja kusema kwamba Lukamba kaisha nini?
mm. Okay.
Kaisha kitu gani? Labda unachotakiwa kusema kaisha nini?
Kaisha nini?
Usio unalopoka lopoka, kaisha kitu gani? Oh, asikiki, asifai.
Mhm.
Sasa mimi sisikiki vipi?
Kwani wewe mtangazaji?
Ningekuwa sisikiki. Yaani mimi ni sio mtangazaji, alafu mimi nikisikika nasikika kwenye kazi zangu, sio kwenye drama.
Mm, ni kweli.
Na mwezi wa 4 wa 5 siposti kitu chochote kwenye mitandao, sifanyi chochote, niko naendelea na mambo yangu, nafanya zangu ibada, natoa maghfira, naomba sana dua, naomba Mungu msamaha
Mm.
Hongera sana.
sana.
Mm.
Unaelewa? Niko busy na kufanya ibada. Kuna muda mwingine lazima upambanie akhera, sio dunia tu.
Mm. Kabisa kabisa.
Umeelewa? Kwa nimejipa time ya kufanya mambo mengine tofauti ya Mwenyezi Mungu, sio tu dunia tu kila saa.
Mm.
Dunia nimeshaipambania sana, alafu sioni faida yake aina yoyote.
Mm.
Mhm.
Umeelewa? Sio kwamba nimeamua eti nimepotea, mimi naishi vizuri, nakula vizuri,
Ndio, ndio.
Mm.
na sina shida, sijawahi kumpigia mtu simu kumuomba msaada wa mtu yoyote, sijawahi kulia njaa.
Mm. Mm.
Sasa nimeshuka nini?
Mm.
Kuna tofauti kati ya mtu aliokaa kimya na mtu alioshuka.
Hapo sasa.
Walioshuka wapo, hawataji yani direct, walioshuka wapo, unaojua wapo, na hakuna mtu alioshuka ndugu yangu, aliotoka hakuna alioshuka.
Wote wanaenda.
Wote wanaenda, wengine wote wana mali zao, wanaingia wako Marekani, wengine wako huku, wengine wako, kila mtu ana mishe zake. Sasa kama mtu tumeshuka, sawa, tumeshuka, haya sawa, tukusumbua nini? Unamzungumziaje mtu alioshuka, aliokufa, alioisha, ambaye hana chochote, si lolote, si chochote? Sasa kama nini, ili uwathibitishie nini wananchi, uwadanganye nini?
Mm.
Kwamba sawa, ndio mtu akitoka sehemu moja akienda sehemu nyingine akifanya, kwani kuna ubaya gani ndugu zangu?
Sawa sawa. Hakuna ubaya.
Kuna ubaya gani mtu akiamua kuacha kazi sehemu moja akaenda kufanya sehemu kazi sehemu nyingine? Haya sawa, unataka kuwathibitishia kwamba watu sema kwamba ulikuwa ukifanya kazi na mtu fulani kwamba ndio utazungumziwa, kwani hapa sizungumziwi?
Hakuna.
Unazungumziwa.
Unazungumziwa baba.
Na una uhakika gani hizo hekaheka nilizokuwa nazifanya mitandaoni kipindi kile, una uhakika zilikuwa zina kuna hela ilikuwa inatoka kwenye lebo?
Mm.
Kuna lebo ilikuwa inanilipia mimi hela ya kufanya promotion zangu, kufanya mambo yangu, kupanga manyumba yangu makali, kupanga gorofa, kupanga nini? Kuna nani aliyekuwa ananikopesha mkopo atoke aseme kama nilikuwa natumia hela yake au nilikuwa natumia hela ya ofisi?
Mm. Mm.
Nani? Bro, mimi naishi maisha yangu, watu hawanijui kiundani, hao tumejuana kikazi, tumeachana kikazi.
Una mm. Sawa sawa.
Finish.
Una ujumbe gani sasa ambao unasema nikitafutwa na media nitazungumza? Una ujumbe gani wa kumpelekea Baba Levo moja kwa moja ambaye leo hii amekutamkia wewe kwamba umekwisha?
Okay, cha kwanza nimwambie tu Baba Levo anatakiwa kutumia hekima na busara sana kama kaka, kwa sababu ni mtu anaangaliwa na watu wengi sana.
Mm.
Angekuwa ni mtu wa kawaida, mimi nisingejibu chochote wala nisingefanya chochote, lakini kwa sababu ni mtu ambaye anaangaliwa na watu wengi sana, anatakiwa kujua kwamba Baba Levo, mimi sio mtoto wa tajiri, nilizaliwa kwenye familia ya kitajiri.
Mm.
Mimi nilizaliwa kwenye familia ya kawaida tu, wa kimaskini. Hivi baba zetu wamejitafuta, wamejipata, mama zetu bado wanahangaika, tunafanya hiyo, tunatafuta haya maisha, sio kushindana na mtu, ni kwa ajili ya kusaidia familia zetu kama wao wanavyosaidia familia zao.
Mm.
Alafu kingine anatakiwa kujua kwamba kipindi ambacho mimi na umri huu nimejitafuta na nimeweza kufika level hii nilofika, je, yeye kwenye level yangu alikuwa wapi?
Mm.
Alikuwa anafanya nini?
Sawa sawa.